Bwana, mambo vipi mtazamaji wa BonaTV na Bona Sport? Ni siku nyingine tena tunakutana kwenye udambwidambwi wa mjini, na kama unavyosema watu mjini kwamba maisha ni kama kioo, ukiachekea na wenyewe wanacheka. Bwana, leo tumekutana na mwana karate, mtu wa mazoezi makali, na hapa tuko maeneo yake ya mazoezi kabisa. Bwana, karibu Jukensh kwanza. Mambo vipi?
Mambo poa.
Bwana Jukensh, hebu malizia jina lako mwenyewe kwanza nipate kulifahamu kwanza.
Jukensh Nunchucks.
Bwana Jukensh, hilo lingine unaweza kulisikia mwenyewe. Bwana, sasa hili jina letu la Jukensh, hili ni jina lako lilopewa na mama na baba nyumbani ambalo lipo kwenye kitambulisho cha uraia cha serikali, au hili jina la kazi zako za karate na mambo kama hayo?
Amna, hili ni jina tu ambalo watu wengi wamenizoea nikiwa katika form kama hii. Ila mama na baba ni jina la kuzaliwa ni Hafidh Abdallah.
Hafidh Abdallah. Bwana Hafidh Abdallah, nataka tujue jina lako la Jukensh lina maana gani? Kama lina maana ulilipatia wapi na kwa nini ukapewa jina hilo katika upande wako wa sanaa yako ya mapigano ya karate?
Jukensh limetokana na kuna mchezo mmoja nilikuwa nafanya unaitwa Shorinji Kempo. Sasa katika nilivyokuwa nikiendelea kufanya,
Naam.
kuna mwanafunzi mmoja ambaye yeye alikuwa na cheo kikubwa sana kwenye hiyo ile club. Sasa yule mwanafunzi alikuwa anapenda sana kunifuata na kunielekeza elekeza vitu, yani kwa sababu mimi nilikuwa na kitu kimoja. Nilikuwa niko white belt lakini natamani niwe black.
Naam.
Sasa like, nikiwa kila nikifundishwa macho yangu yanakuwaga yanaangalia kwa masenior wangu. Yaani nakaa naiba vitu, sijui unaelewa. Nakaa naiba vitu. Kwa hiyo imeendelea mpaka kuna some days kuna techniques pia huyo Jukensh sasa yeye alikuwa ananiitaga ili awaonyeshe wale seniors. Yaani mimi nakuwa kama mfano, ushaelewa? Labda hii utafanya hivi, utafanya hivi, ushaona? Sasa na mimi pale ni kila nikifundishwa vile naingiza. Yaani ninavyofanya yeye na mimi naingiza.
Okay.
Ma seniors walikuwa wakimfuata wakimwambia Jukensh tumesahau labda technique fulani, anamwambia nendeni kwa dogo pale. Mwanzo sasa wale mpaka wale jamaa wakaanza kuniita sasa wenyewe kama wenyewe wakawa wananiita Jukensh mdogo. As if yani kama utani, kwa sababu the way na mimi nilikuwa nishaanza kuminterrupt, yani kufuata vile vitu vyake, speed yake, sijui nini, yani nilikuwa namuiga, nampenda sana vitu vyake anavyofanya. Lakini sio kwamba mimi nilikuwa na uwezo mkubwa kuliko wao, lakini lile jina lilikuwa linakuja yani kwamba yani kama dogo, yani nyie watu tayari mshafika level kubwa, mtu yuko black, white belt anashindwa kunini,
Anafanya vitu ambavyo hawezi kufanya sana.
yani ya hivyo. Kwa hiyo imeenda hivyo na mimi jina likaanza kuliadapt. Jukensh, Jukensh, Jukensh mdogo, Jukensh mdogo. Ilikuwa ni hivyo tu, Jukensh tu. Sio sijui Jukensh Nunchucks sijui nini. Ila kadri ilivyoendelea mbele mbele huko, nilivyoanza rasmi kuanza kutumia Nunchucks, alafu kuingia kwenye mtandao, unajua Instagram, unajua.
Yeah, no.
Sasa nilivyoingia katika Instagram ndo nilikuwa natafuta jina, nitajiita jina gani? Unaona?
Okay.
Sasa jina lilikuwa tayari lishakuwa maarufu, lilikuwa ni Jukensh. Jukensh, Jukensh mpaka mtaani. Lakini sasa Jukensh tupu halikai.
Inabidi uliongezee mboga mboga hivi vitu vyetu.
Sasa nikakaa nikasema kwa sababu napenda sana kutumia Nunchucks na naipenda na naamini naiweza, basi ngoja niongezee mbele as Nunchucks ambayo ndo hii hapa. Kwa hiyo yani imeenda hivyo, mwisho wa siku ndo ikaja ikawa tu hivyo Jukensh Nunchucks.
Bwana mtazamaji wa BonaTV na Bona Sports, nafikiri umeanza kuelewa kwa nini Jukensh anayo kichwani kwake mpaka pewa jina. Lile jina limekuja tu, sio kama yeye alikuwa na uwezo wa kupitiliza, lakini yule alikuwa na uwezo alikuwa anamrifaa huyu kama mfano kwenye uwezo wa kuelewa na vitu vinginevyo. Bwana, hii umesema hii ndo hii ndo.
Nunchucks. Nunchucks lakini zikiwa mbili au zaidi. Ila ni moja naweza kaita nunchaku au nunchak.
Okay, zikizidi ndo wewe sasa hiyo.
Nunchucks.
Bwana mtazamaji wa BonaTV, mimi mwenyewe nimeweza kuelewa Nunchucks ndo hii nayo hapa. Kwa hiyo angalia sana usinisogelee ovyo ovyo. Sasa tunataka tuzungumze kitu kwamba wewe kuna tofauti gani kati ya judo, taekwondo, karate, umeelewa? Na wewe ni ninja, si ndio? Hebu tofauti wa kawaida ukoje yani?
Ukisema unajua martial arts zipo design nyingi sana. Kuna ukishasema judo.
Judo ni mchezo ambao watu upo kama karate ukiuona, ila hawafanyi kama karate. Yaani kuna zile kutupana tupana. Ushanielewa?
Tunachukuana
Judo ni kutupana sana. Afu ukisema sijui taekwondo, taekwondo ni mchezo upo nao kama karate, ila sio.
sio?
Yani taekwondo wanatumia sana mateke.
Okay.
Karate wanatumia sana ngumi na mateke mixer. Yaani ndio maana nakwambia michezo ipo tofauti.
Mingi.
Sasa mimi
Wewe sasa.
hapa mimi nimemix. Nimemix ndio kama nilivyokuambia nilicheza Shaolin Kempo. Sasa hivi hapa unavyoniona nacheza mchezo mmoja unaitwa Gojukai. Unaona? Gojukai. Alafu pia sana mix, ukiangalia nunchucks sijafundishwa ndio hii.
No, ndio hii.
Nunchucks hawafundishi, yani michezo mingi sana hawafundishi.
Okay.
Kama karate nilivyokuambia, taekwondo wanatumia sana mateke, nini wanatumia ngumi na mateke, Gojukai. Gojukai ni karate.
Ndio.
Na karate pia ipo Shotokan nini hizo. Lakini nunchucks mimi sasa kama mimi kuplay, yani kujifunza, nijifunza online.
Umejifunza?
Online.
Ilikuchukua uharaka gani au uwezo gani wa kuweza kujifunza na kuelewa kupitia online tu?
Imechukua muda mrefu sana. Kwa sababu unajua ni tofauti sana mtu kukaa mbele yako akakuelekeza afu kujifunza kwa kuangalia video.
Okay.
Yaani unaweza ukijifunza kwa kuangalia video, ukiangalia video huwezi kujua wapi ninakosea kwa sababu hauna mwalimu pale.
Ndio.
Mwalimu anakuwa tayari tu kashakupa video, wewe unakuwa unajijaji mwenyewe kwamba nimepatia, nimefanyaje, ushaona? Kwa hiyo ni vigumu sana kujifunza kwenye online, yani nilitumia muda mrefu. Yeah.
Sasa tunataka tujue, unajua tunajua mitaani kwa sisi wa Tanzania na Waafrika sana, michezo mikubwa inayopendwa mitaani ni soka. Umeelewa? Soka, ngumi, riadha na mziki na mambo kama hayo. Sasa kwenye jamii yako wewe, unajua uliacha michezo yote hiyo ukaenda kwenye mchezo huu ambao kwenye martial arts, au sio? Ni nini kilikuvutia huko upande huu ukaachana na michezo mingine kama vijana wengine?
Mimi bwana nilikaa napenda sana kuwa tofauti. Yaani huwezi amini kuna mtu ambaye mimi nilianza naye tulivyokuwa tunafanya hii nunchucks. Tumeanza pamoja lakini after kupractice akajigonga gonga. Ah bwana mimi sifanyi.
Inauma.
Ushaona? Lakini mimi nilikuwa naumia, ndio naumia sana, lakini nikasema bwana mimi ndo nakitaka hichi hichi kigumu.
Hichi kigumu.
Hichi hichi kigumu. Kwa hiyo nilikuwa na marafiki wengi, mimi nilikuwa nacheza mpira nini, lakini nikaanza
Okay, ukaanza kuja upande huu, ukajitenga, ukajitenga, ukajitenga.
yani alafu nikaanza kuwa peke yangu peke yangu. Yaani mimi nilikuwa nikilala, nikiamka basi naumwa kwa sababu ya kujigonga. Nikiamka ile asubuhi nunchucks, ukisikia nimetoka pale kufanya mazoezi, yani mpaka mchana. Na nimeenda kula, nikirudi nunchucks, nikitoka hapo kuoga kufanya nini, baadaye nikirudi nunchucks mpaka usiku. Kwa hiyo
Kwa hiyo wewe ulichagua upeke wako, umesema mimi sikuwa nataka nishingamane na watu wengine walioenda kwenye mpira uliwaacha, ulienda kwenye ngumi uliwaacha. Sasa wachezaji mpira wengi vijana wanasema napenda kuwa kama Cristiano Ronaldo, napenda kuwa kama Lionel Messi au watu kama hao kina Neymar na wengineo. Wewe kwenye mchezo huu nani alikuwa role model? Nani alikuvuta ukasema sasa mimi nafunga kazi upande huu?
Yaani mimi watu wengi wanaweza wakahisi hapa Bruce ndo aloni inspire.
Hata mimi nahisi hivyo.
Ila unajua, ila in reality kwangu mimi ambaye alini inspire msanii mmoja wa Kihindi anaitwa Hrithik Roshan. Ushaona?
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Yaani martial arts alafu kwa steering wa Kihindi, mcheza movie wa Kihindi. Mbona hakuna mahusiano ya mazuri? Yaani nini sababu ilikuwa zaidi kwenda huko?
Mimi nilikuwa napenda sana kuangalia movie za Kihindi zamani. Sasa na huyo ndo nilikuwa namfuatilia sana. Ikaenda kipindi akaja kutoa movie yake moja inaitwa Krish. Ile movie baada ya kuitoa kuna kipande fulani hivi pale wanafanya mazoezi, kuna mchina fulani anaomba omba msaada mdogo wake sio akasome, na yeye akaenda akaangalia angalia, alafu baadaye yule jamaa akapata majeraha, akaingia yeye akashika panga akaanza kufanya. Sasa mimi ndo nilianza, yani ndo weapon yangu ya kwanza kushika ilikuwa sio hii, ilikuwa ni panga. Nimeshika panga yale yale ya nyumbani yale ya ku, unaona? Nikaanza kutrain as if yeye mwenyewe alivyokuwa anafanya. Yaani nafuata sasa video ile ya movie na train kama yeye zile moves zake. Lakini sasa yule ndo nilikuwa ndo msanii na mimi ninampenda.
Okay.
Lakini baada ya kuendelea kumfuatilia, mimi nilikuwa nishaanza kunogewa sasa. Ushaona?
Eh.
Lakini kila nikiendelea kumfuatilia, nikiendelea kumfuatilia, sioni vitu vingine. Ushaona?
Eh.
Ndo nimeona pale tu. Sasa ndo nikaanza nikakaa nikaanza kuingia kwenye movies za Kichina.
Okay.
Sasa ndo pale nikaanza kutafuta trainings za weapons kwenye movies.
Okay.
Nikaangalia angalia, baadaye ndo nikaja nikakutana na Bruce. Sasa baada ya kukutana na Bruce nikaanza anza, lakini sasa Bruce unajua sio wa kwanza alioninspire.
Eh, kabisa. Eh. Mwindi ameanza.
Ameanza Muhindi Hrithik Roshan.
Ambaye ni nani umesema? Asante.
Sasa Bruce pale ndo nikakutana na Nunchucks.
Eh.
Nunchucks tengeneza za mbao, fanya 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 fanya, lakini baadaye nikakutana na msanii mmoja anaitwa Turbo.
Turbo.
Aliact kwenye hilo jina lake la usanii kwenye hiyo movie. Aliact kwenye Dragon Tiger Gate. Walikuwa kuna watu watatu, Donnie Yen, huyo anaitwa Turbo na jamaa mmoja hivi. Huyo ndo alikuwa anatumia nunchucks vibaya mno, yani in a modern way.
Okay, ya kisasa sasa baada ya Bruce Lee ya old.
Kwa sababu yeah. Kwa sababu yeye Bruce alikuwa anatumia old, yani traditional ways, yani za zamani.
Za zamani, mtindo wa kizamani.
Sasa mimi nikazidi kuvutiwa zaidi na Turbo.
Okay, Turbo.
Ushaona?
Sababu za kisasa ndo za kwako hizi hapa.
Za kisasa. Sasa pale mimi ndo nilivyoanza kuzidi focus na nini na nini mpaka sasa hivi, mpaka level at least nilofikia si haba.
Bwana, nimependa sana namna ambavyo umeelezea jina lako na vitu vinginevyo, umeelezea nani alikuwa ni msanii alikuvutia kwenye art, kwenye martial arts umeelezea. Lakini sasa nataka tufahamu kitu kimoja. Wewe una katika unajua kuna level, kuna mkanda mweupe na sio unafika kwenye mkanda mweusi. Wewe upo kwenye mkanda gani kwenye level ya martial arts?
Kwenye level ya martial arts kwa mchezo ambao ninaocheza sasa hivi Gojukai style, nipo purple belt ambao sasa hivi nafanyia mazoezi ili niingie brown belt.
Okay, kwa hiyo ukitoka hapo mkanda wa juu ni upya, ni wa juu kabisa sasa tusema.
Kuna brown belt then ndo kuna black belt.
Kwa bado mkanda mmoja tukivuka wewe unakwenda black.
Kwenye hiyo yani hapo kuna hiyo purple, kuna brown belt, brown belt ziko tatu.
Eh bwana.
Ya kwanza, ya pili, ya tatu, then the black belt. Kwa hiyo unavyoona hapa nimevaa black sio ya mchezo.
Eh.
Ndio maana nakwambia nimecheza michezo tofauti.
Aha.
Ushanielewa?
Nakuelewa sana.
Mimi naweza nikatoka hapa nikaenda kutafuta labda nataka nicheze Shotokan. Sina basics ya Shotokan. The basics zote lazima uzijue ukiwa white belt. Ushaona?
Okay. Ndo lena hapa ndo unaanza kujifunza yani.
Ehe, ushanielewa? Ehe. Yaani lazima uanze ukiwa na white belt. Hata kama we ni master labda wa kung fu, unataka kucheza karate. Karate hujui, lazima uanze msingi.
Okay.
Ushanielewa?
Nakupata sana.
Ndio kama hivyo.
Bwana, sasa nataka tuzungumze kitu fulani hivi ambacho nje ya kiwanda chako cha michezo ya martial arts. Nimetembelea kwenye upande wa YouTube channel yako, nimetembelea kwenye mitandao ya kijamii Instagram huko. Nimeona una short movies, movie yani ile filamu fupi fupi za kimapigano zenye hadithi fulani. Nataka nijue ile eneo uliingia wewe mwenyewe au kuna mtu alikuja kukushauri uingie eneo hili?
Lile niliingia mimi kama mimi mwenyewe nilipenda. Baada ya kuona sasa yani naweza nikafanya kitu kwa kitu ambacho kimenichukua muda mrefu sana kufanya. Kwa sababu nimeteseka muda mrefu sana na nunchucks, nikaona sio mbaya na the way, yani sehemu nzuri ambayo mimi naweza nikafanya vitu vyangu ni kuwaonyesha sasa watu zile skills zangu kwenye nini, kwenye hizo short films na movies ambazo zipo YouTube.
Naam. Ngoja kwanza bwana, kuna manufaa ya kiuchumi kwenye upande huo?
Manufaa ya kiuchumi
Yaani kuna mitonyo, unajua YouTube na vitu vingine watu wanalipa.
mitonyo, si ndio?
Vipi?
YouTube mkataba unaingia nao mkataba na nini, lakini sijui niseme ni bad news, sijui ni nini.
Habari mbaya ndo habari nzuri kwa wengine.
Ehe, yani kama kuna video yetu mpya ambayo nimeiupload suddenly tu sijajua tatizo ni nini, wamenitoa kwenye nini ile monetization, yani ghafla tu. Sasa sijajua, alafu nikaangalia ile video sijaona kama na copyright na nini, sijaona. Sasa sijajua what's the problem, lakini kwenye masuala ya hela ndio ilikuwa tushaanza, tushaingia. Sasa ghafla tu nimeona imetokea hivyo, na tutaangalia jinsi ya kulirekebisha.
Vipi hakuna management imekuja kutaka sasa ucheze movie kabisa au ucheze series kabisa, yani hakuna mtu alikuja kuhitaji kuweka hela kwako ili ufanye vitu sasa vikubwa zaidi ya hivyo unavyofanya?
Hamna, bado hajatokea.
Ufikiri kwa nini wanakwama upande wako?
Mimi nahisi, unajua sio kila mtu ambaye yupo duniani atamjua huyu ni kuna mtu fulani. Unaona? Mpaka viwepo vitu ambavyo kama hivi labda ambavyo watu sasa wataona kwamba ah, kumbe oya mjue kumbe kuna mtu fulani na fulani anafanya hivi na hivi na hivi. Kwa sababu watu ni wengi, lakini mtu mpaka kumjua yule mtu, kwa sababu kila mtu anakuwa na mtu wake ambaye amesha focus naye. Mfano mtu ukimkuta anampenda Ronaldo, sio anampenda nani? Yaani yeye umwambii kitu kwa Ronaldo. Mpaka aje siku sasa unayembishia yule ukamuonyesha kabisa, yani live, oya muangalie huyu anavyofanya sasa. Yaani ukambishia, ehe, ndo anaweza pasa akasema ah, sema jamaa anajitahidi au vipi, sio na zile.
Ndio hapo sasa.
Lakini kwama asingeonyesha yule jamaa, asingekuwa na interest pia na yule mtu pia.
Nataka nijue ni mara ngapi umekatishwa tamaa kwenye ile eneo ambalo uliopo? Na ni mara ngapi ulitamani kuacha kabisa, yani mimi ana mambo tena si niachane nayo. Ni mara ngapi imekutokea hiyo hali?
Ni mara nyingi sana. Kwa sababu kama nilikwambia nilianza na kuna jamaa fulani nilianza naye. Yule jamaa baada ya kuacha yeye akawa anaona mimi naendelea. Unaona? Akawa anakuja, ah, hautojua. Unaona? Hautojua. Alafu akawa akienda skuli kwao akirudi, kuna jamaa sijui anakuja anachezea hizo sijui kama feni sijui nini. Alafu sasa yeye lakini alikuwa hajui. Unajua mimi mtu mmoja ambaye unavoni crush, mimi ndo nakwambia let me show you. Unaona? Sasa mimi pale anavyoniambia nakuwa tu namuitikia na nini, lakini akitoka tu mitizi.
Nyama yani unataka muonyeshe kwamba ile inawezekana.
Yani ndo nazidisha, yani mtu anavyoniambia kwamba you can do it, ndo mimi nazidi kupata yani hasira zaidi kufanya.
Hasira
Unaona? Sasa nishaambiwa sana yani huwezi ukafanya hivyo vitu sijui nini. Mpaka juzi kati hapa nahisi mwaka uliopita kulikuwa kuna mashindano lakini ya online ya Nunchucks. Walikuwa wametoa fursa dunia nzima kwa sababu walishaka, unajua kama hapa ukiangalia Tanzania hawezi kuweka mashindano ya Nunchucks kwa sababu watu wanaofanya Nunchucks ni wachache.
sana.
Sasa wameweka kwa sababu kule watu wanakuwaga wanaenda kufanya mashindano, lakini kuna watu ambao inawa limit kufika. Sasa wakaweka kufanya nini? Online, yani una record online unatumia, yeah, unatumia ni video ya sekunde 35, ufanye full speed, usiangushe, usifanye nini, ushaona?
Alafu unawatumia wanajaji
Nimefanya, nimebahatika katika watu wote wale walio participate walikuwa ni kama 100 na 272 hivi. Na katokea mtu wa 6.
dunia nzima, mtu wa sita.
Yeah.
Na ulipata nini sasa hapa baada ya kuwa wa sita? Yani kuna cheti, kuna labda kuna mtonyo au kuna nafasi ya kupata masomo. Nini ulinufaika kwa hii situation?
Hapo sikunufaika na kitu chochote kwa sababu walikuwa wanatakiwa washindi watatu tu.
Okay.
Washindi walikuwa ni watatu tu, na mshindi wa kwanza alikuwa anapewa anahitaji hizi za makampuni ya vifaa sasa vya mazoezi na nini na nini, alafu na hela pia.
Unapata udhamini wa vifaa vya michezo na fedha kiasi fulani.
Yeah. Yeah.
Mimi nataka niseme kwamba usiseme hujanufaika, umenufaika. Kuwa wa sita duniani katika watu 200 Mtanzania uko Ubungo Misewe, nataka nikwambie umenufaika. Faida yake ni kwamba imekuongezea motisha na leo mpaka hii unaendelea, tumekuta unafanya mazoezi mazuri, mazoezi ya nguvu. Mimi naamini ikirudi tena unakuwa kwanza bendera juu ya Tanzania. Bwana, ghafla bin vupu, Waziri Mwakyembe huyu hapa. Waziri wa sanaa, waziri wa habari, sanaa na michezo, hapo utamaduni, kila kitu kipo hapo ndani. Utamwambia nini kuhusu wewe unachokifanya?
Mimi kwanza nahisi nikikutana naye nitashtuka kwanza, si unajua? Mimi nitaambia Mheshimiwa Waziri yani unajua sana watu mchezo ambao unapewa sana kipaumbele Tanzania ni mpira. Hivi michezo yetu ya martial arts haipewi kipaumbele yani. Wange focus na sehemu nyingine pia, yani wasibase tu kwenye mpira, waangalie na sehemu nyingine, kwa sababu ndio kama hivyo, unajua watu wanapenda mbele, watu wanapenda huko nchi za watu, lakini sisi yani martial arts Tanzania mtu anaona kama yani you do nothing, ushaona?
Ni issue. Wanapoteza muda.
Lakini just imagine, mimi nakwambia kwenye Instagram page yangu kuna nini zile verified accounts 4 za watu wa Marekani ambao walishachezaga movies Marekani, wamenifollow bibi, mtoto wa Ubungo Msewe.
Wewe mdogo wangu, ndo wacha tuchukue ubuyu. Naomba nipe majina ya Kama hata mmoja au wawili au watu ambao ni mashuhuri.
Ikiwezekana hata wote tu nikutajie.
Alhamdulillah rabbil alamin. Kwa hiyo itakuwa kitu kizuri pia. Naomba utupe majina manne yao jamaa ambao wanatambulika kwa verified kabisa na wamecheza movie duniani na wamekufollow mzee mwenzangu, kijana kutoka Tanzania, chini nchi ambayo inaongozwa na Rais John Pombe Magufuli. Tuanze tu kwa majina yao.
Kuna msanii mmoja anaitwa Mr. Damon huyo. Alafu kuna mwanamke mmoja anaitwa Amy Johnston. Amy Johnston. Alafu kuna jamaa mmoja huyo yeye so wa movie. Huyo ni mpiganaji wa ngumi, alisema nahisi sijui amestaafu. Ila nahisi yani unajua mtu mpaka kupewa verified sio kitu cha kitoto.
Yeah, sio kidogo. Anaitwa
Ehe, sasa anaitwa Nick Diaz.
Nick Diaz.
Nick Diaz huyo jamaa. Huyo ni watatu eh. Alafu na mwingine anaitwa Michelle C. Smith. Huyo Amy Johnston ashacheza movie na kina Scott Adkins.
Eh bwana.
Scott Adkins is Boyka.
Boy kanampata vibaya mno.
Yeah. Scott Adkins kashacheza naye. Michelle Smith ashacheza cheza movies na ashafanya kama stunts za movies nyingi tu. Alafu ukiongelea Mr. Damon, Mr. Damon unajua, alafu mimi wa watu walikuwa siwafuatilii. Yaani kuna rafiki yangu ndo ambaye kama huyo Mr. Damon. Mimi unajua mtu akisha follow, oya ana verified huyu. Nani? Ndio jamaa akaniambia, "Eh, oya Mr. Damon. Huyu mtu mkubwa."
Eh bwana,
Sasa yeye yule jamaa ndo nikaangalia nikapekua pekua nini zake na mkutakuta na kina nani wale mchekeshaji fulani hivi wa Marekani mfupi mfupi, black black hivi, Kevin Hart.
Black. Kevin Hart.
Yeah.
Mwanangu namkubali sana.
Nikamkutakuta naye wale na nini hivyo. Kwa
Bwana mimi mwenyewe mwili umenisisimka hapa baada ya kusikia watu waliomfollow mkali hapa, kijana kutoka Tanzania. Bwana sasa tubadilishe upepo kidogo. Tumeongea sana martial art, au si bwana? Bwana muziki, filamu na vitu vinginevyo bwana. Wewe kwenye upande labda wa muziki, sio shabiki wa muziki kwanza?
mimi shabiki wa muziki.
Bwana unapenda aina gani ya muziki kwanza?
Napenda muziki mzuri wowote ule.
Muziki mzuri?
Wowote.
Msanii, hebu nitajie wasanii watatu ambao unawakubali, yani nyimbo zao unazisikiliza mara kwa mara. Wasanii watatu, usinitajie nyimbo za wasanii tu, ni watatu nani na nani? Watatu tu bwana katika listi yako bwana, huyu jamaa, huyu jamaa na huyu jamaa, mimi uniambie kitu.
Da, ndugu yangu hapo sasa.
Au nikwambie mmoja? Nataka utaje watatu au utaje mmoja, ipi rahisi?
Wapo wengi yani, sema tu nitaje tu hao watatu.
Taja watatu namna najua kuna wengi.
Ila wapo wengi. Kuna Diamond, kuna kwenye upande wa muziki yani nini, kuna Diamond, kuna Young Killer na kuna yani wapo wengi.
Mtaja wawili tu.
Wapo wengi lakini yani ningetaja hata wote lakini
Basi tusimame kwenye wawili, tusimame kwenye wawili. Bwana nipe ngoma moja kali ambayo Diamond ukisikiliza unasema wow.
I say.
Moja tu katika lundo la nyimbo, lundo la nyimbo zake, nitaje nyimbo moja tu ambayo ukimsikia unasema Mondi hapa kaua. Au sikwame.
Mimi nyimbo yake ambayo ilinifanya mimi unajua kuna hiyo nyimbo ambayo ilinifanya mimi mpaka nikaamua kukomaa na hichi.
Naam.
Kwa nyimbo moja itwaje ile?
Hata inavyoimbwa basi mimi nitajua mbele ya safari. Hebu imba hata kidogo basi.
Kosa langu. Kosa langu, kosa langu. Kosa langu.
Kwa hiyo kosa lako ndo nyimbo Diamond, umemsikiza mtazamaji?
Yaani ile nyimbo ilishatokeaga masuala fulani hivi, ushaona?
Sasa hapa tuache kitu. Black and white, nyeupe nyeupe, nyeusi nyeusi. Kulitokea nini?
Kitokea tu masuala fulani tu hivi ya mahusiano.
Yapi hayo? Naam, so daktari mtazamaji usiondoke. Kwenye mahusiano kulitokea mahusiano ya kimapenzi, ndio sisi vijana. Mimi mwenyewe na mahusiano ndugu yangu.
Mahusiano yani tuli
Na rafiki yako wa kike huyo.
rafiki yangu wa kike. Hivyo. Yeye ndo
Wewe mwanangu, mbona unang'ata sana maneno mwanangu? Kwa mazoezi niliona unafanya yale, leo nikiona unang'ata maneno nashangaa. Au sio bwana? Ndio, unajua vijana sisi, upo kwenye mahusiano ya kimapenzi na mtu, si ndio? Kulitokea nini mpaka nyimbo hii ikawa nyimbo yako bora kwa Diamond? Najua kuna sababu na kisa. Tupe kisa.
Ilichotokea ilikuwa tu ni break up ambayo yani unajua ilikuwa ni my first lady ambapo mimi nilikuwa sijui unaelewa.
Ndio. Twenzetu ulikolea.
Alafu tu ghafla tu mimi nikaanza kuona sielewi elewi, yani mwisho wa siku ile akaolewa nini, unajua.
Sasa mimi ndo nikasema unajua vitu kama vile vikisha kuingia unaanza kuwa, yani mind yako inakuwa sasa mimi kutoa sasa ile nini?
Hisia zako.
Yeah, ndio pale sasa mimi nilianza kufocus na ndio hizo unajua ndio nyimbo za Diamond zinapokujia hapo.
Kama Diamond.
Nikaanza kusikiliza nyimbo za Diamond na nini. Lakini sasa too much, yani unajua ile unasikiliza sikiliza na nini, ndio nikaamua sasa na Nunchucks ni yani ni change my mind.
Okay.
Hadi ni ukifuatilia, sema sijui kama utafuatilia hicho kitu.
Nafuatilia ndo kazi yangu.
Post yangu ya kwanza
Instagram,
hata Instagram, Facebook, niliandika, niliposti hiyo video ambayo nikaikena huo muziki.
Facebook.
Nikaandika Nunchuck is my love.
Bwana mtazamaji wa Bona TV, bwana pamoja na mwamba wake wote, mwamba anazungumza nyimbo yake bora kabisa kwa Diamond ni Kosa Langu, na umeweza kujua pia kwa nini ni kosa lake. Ameelezea kisa chake kizuri na chenye hisia kali sana. Bwana, ngoma ya kila moja.
Nyimbo ya kila moja hii nyimbo yake mpya hii. Ina New Girlfriend.
New girlfriend. Unaikubali?
Naikubali sana.
Mule mule nakuelewa.
Amna. Hiyo sio kwa sababu hiyo, yani hiyo naikubali kwa sababu yani ametulia, yani. Ametulia, amejua kuandika, afu anakuja in a different way.
Au sio?
Yani anavyozidi kuja anazidi kumuona mtu fulani ambaye anazidi kupanda.
Au sio?
Yeah.
Bwana mtazamaji wa Bona TV, tunataka kuzungumza hapa na Jukensh, au sio? Tumezungumza mambo mengi kabisa na binafsi sioni ambacho tumebakisha kwa sasa. Kuna mambo mengi tunaendelea kuzungumza naye mara kwa mara. Unajua mimi naitwa Isike Fredi Eli Kapitano, mzee wa nipe chafu nikupe safi. Nyuma ya kamera yuko mtu mbaya Man Jiz, mpe nafasi ya kuonyesha alivyokuwa na maujuzi. Bwana, namaliza kufunga kwako, naomba maneno machache kwa mashabiki wako na namna gani ya kufollow kwenye mitandao ya kijamii. Na